Nimekuja Mafia, nimekutana na changamoto moja. Kama wanawake lazima tuongee, na bahati nzuri wanaume wanatusikia hapo. Mafia nimekutana na changamoto ya ulawiti, ubakaji. Katika wilaya zote ambazo nimehudumu, sijawahi kukutana na changamoto kubwa ya ulawiti na ubakaji kama ambavyo ipo Mafia. Hapa tu kuna mwalimu wa madrasa amewalawiti watoto 15. Bora nieleze hapa wazazi mkiwa mnasikia. Amewalawiti watoto 15 wakiwepo wanaume, watoto vitoto vya kiume ni vingi kuliko vya kike. Lakini pia kuna mwingine amemlawiti mtoto wa mkewe, baba wa kambo. Lakini kesi nyingine ambazo tunazo za mwalimu mwingine wa madrasa amelawiti watoto kama 6 hivi. Lakini vingine ambavyo tunavyo ni mtihani hata kusema. Vingine viko kwenye bracket kwa sababu tunaendelea kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana huwa wanatumika kwa kuhongwa hela, yani wanakuwa kama vile, sijui nisemeje. Kuna neno nataka nitumie naona halijakaa vizuri. Chawa hapana, yani sio kuwadi. Yani ana hela anasema sasa ngoja niende kwa fulani akaniingilie kinyume na maumbile, najua pale nitapata milioni 2, milioni 1. Orodha tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni janga kwa hapa. Huo nimetoa mfano mchache, lakini tuna mimba nyingi sana, mimba nyingi mno. Na wale wanafunzi wenye mimba sasa hivi tumeamua kuwapekua mbele na nyuma, utakuta na nyuma napo kumeachia. Sasa tuna kazi kama wazazi na sisi wanawake, kazi tunayo kama familia. Watoto hawa wadogo tusiwaache wakapita kucheza sehemu ambazo hatujui wako wapi. Kuna mtoto mmoja ni mwanafunzi wa darasa la pili, anasema yeye akitoka shule anakutana na kijana, yule kijana yani anamuita njoo, anampa pipi, siku nyingine anamuita njoo, anampa hela, siku nyingine anamuita njoo, anampa chipsi. Kijana yule mtoto anazoea ile chipsi, na akimwona yule kijana anamkimbilia, anajua pale nitapata chipsi. Mwisho wa siku kijana akaanza kumuingilia, mtoto ameharibika kabisa. Wazazi tuna kazi ya kuongea na watoto wetu, tutenge muda wa kuzungumza nao, tusizungumze nao kwa ukali. Watoto wengi ukiwauliza wanasema nyumbani wakali, lakini kuna watoto ambao wanaishi na bibi yao, wanaishi na mabibi. Mabibi, kuna mtoto, watoto wametoa ushuhuda, wamesema wao walikuwa wanaingiliwa na kijana. Huyo kijana ni kama mjomba yao, sijui wana undugu, wanakaa hapo nyumbani. Lakini anapoingilia anaingilia wote kwa pamoja. Ukiwepo hapo hapo anaingia huyu, anatoka anaingia kwa huyu. Na anavyoingilia pale, wale watoto wanamwambia bibi yao, bibi yao anaambia tutaenda kumsemea si kwa nani? Au tutaenda kusemea kwa nani? Tusiende polisi. Sasa mwisho wa siku sisi kama wazazi, hilo Mheshimiwa Mwenyekiti ndio tulikuwa tumeanza nalo na tumeshawashikashika wengi. Na jana kuna mzazi mwingine amekutwa anamshika maziwa mtoto wa mkewe. Mkewe aliaga, wakati anarudi yule mkewe hakujua kama atarudi muda ule, kamkuta anamshika maziwa yule mtoto, mtoto wa miaka 14 anamchezea maziwa. Nimesema niaseme haya kwa sababu kama taifa tunahitaji watoto ambao wana nguvu. Watoto ambao wana nguvu, semi nguvu za kubeba zege, nguvu za kiume. Leo hii Mafia, unaweza ukasema mzazi anaweza akajivunia akiona mtoto wake walau ana girlfriend. Niseme hivyo. Walau amwambie baba yake, baba sasa anaenda kuoa. Tuna mtihani mkubwa sana.
Listi pale ofisini kwangu ni kubwa mno, lakini naangalia kama wale wanaume wanaoingilia wale watoto wa miaka 8, mmoja akasema nataka zilizobana. Anaingia mtoto wa miaka 8, miaka
Jela. Mmenielewa eh? Miaka 30. Labda mkaseme hivi kiongezwe kipengele hiki, avunjwe ile ndudu yake, maana ile ndo inamtia wazimu.
Mwenyekiti oye! Mwenyekiti wetu wa mkoa oye!
La pili, tunapopeleka hili DC nitamuomba sana tusaidiane naye, maana inawezekana likawa nje ya uwezo wetu. Anapopatikana mtoto amekutwa na tatizo hilo, anapelekwa hospitali. Amesema hapa mtu kwamba anatoka Jibondo, anatoka Chole, anatoka Juani, mpaka afike hospitali ushahidi umefanyaje? Lakini mtoto anaonekana. Hilo neno nashindwa kusema kwenye kipaza sauti. Lakini mtoto anaonekana. Hivi msema kweli nani? Ule uchafu unaotoka au yule mtoto aliyefanyiwa? Eh? DC tunaomba ikitokea ushahidi wa huku kule benki kule hauonekani, sawa eh? Akisema mimi hapa si ndio eh? Weka ndani. Tuko pamoja? Na mama uhakikishe unalia unagaragara. Jengine nyinyi sasa na mimi tusaidiane. Ushahidi umepatikana, mtuhumiwa kaonekana, mtoto kaharibika, unaenda kuuza bodaboda, unamuonga askari ili mtuhumiwa aachiwe. Jamani, hasara ya nani? Mtoto wako kaharibika, bodaboda umeuza, si ndio? Aliyemharibu kaachiwa zaidi ya mara mbili. Haya yote tunayaweza. Mimi nashukuru mwenyekiti amekubali kwamba kamati ziundwe kamati za kichama. Tunazungumza mambo yetu ya CCM na UWT, lakini tuzungumze mambo ya kuathiriwa kwa watoto wetu kabisa. Tena basi hata wale tunaowaamini kiimani, viongozi wa dini zote wapo wakorofi. Sasa haya yote yanatokea, haya tunayokutana nayo ya vimbunga vya nini, huoni Mungu pengine amekasirika? Kidumu.